Hatuwezi wapa nafasi hata nukta, hata dakika moja, kwa sababu mbili. Alifanya uporojo kuchukua hiyo kiti na ametuibia. Mbili, hiyo vitu viwili nataka niseme hapa. Mimi naitwa Galgalo. Jaka Wakende. Galgalo Jaka Wakende. Sasa tumebadilisha jina kabisa. Jaka Wakende. Galgalo Jaka Wakende. Sasa hiyo mimi ndo nimetoa, hiyo ni jina yangu. Yes. Si Jaka wa baba, Jaka Wakende. Yaani Jaka peke yake. Wakende. Kende kwa Jaluo ni nini? Moja. Sasa mimi nasema hivi. Bishop anasema hapa, hii Kenya wapatie rais nafasi ya kufanya kazi miaka 5. Hatuwezi wapa nafasi hata nukta, hata dakika moja, kwa sababu mbili. Alifanya uporojo kuchukua hiyo kiti na ametuibia. Mbili, hiyo vitu viwili nataka niseme hapa. Yeye alitupiga porojo akasema hii serikali ya UDA ya Kenya Kwanza ilikuwa ya mama mboga, ilikuwa ya bodaboda, ilikuwa ya mama pima, hata ya mkokoteni.
Mama Pima pia alikuwa hapo.
Mama Pima pia alikuwa hapo. Akasema sisi serikali ni yenu ya mama pima. Tukasema hey! Wacha mama pima, hata kuku tu kuona kwa hiyo serikali. Yote ni wakora. Iko nani hapo mama pima wala bodaboda hakuna? Ametuongelesha porojo akachukua serikali. Ya kwanza hiyo. Ya pili, hatuwezi kupatia hata nukta. Sisi tuko kwa siasa, hatuko kwa hii nchi lazima iendeshwe kisiasa. Yeye alijenga nyumba affordable house. Hakutuambia nitawaibia nitajenga. Hakusema hivyo. Yeye alisema nitajenga nyumba affordable house alafu mtaishi bure. Leo anatuambia ati house levy mpaka mkatwe pesa kwa mshahara. Si ametuibia? Si ametuibia? Tuongee kweli, hatukuagana hivyo akiingia kwa serikali. Lakini leo anatuambia nyinyi leo mpaka mulipe ile pesa inaitwa house levy. Kwani tuliagana wakati ulichukua kiti? Hatukuagana hivyo. Wacha kutupora my friend. Wacha kutupora, hata viatu imetoka. Wacha kutupora my friend. Tumekugundua wewe ni mporojo. Wewe ni mporojo tupu. Na 2027 kabla hajafika tutakuwa tumekabiliana wewe. Pastor amesema mtupatie hata nukta, hatuwezi kukuachia. Wewe endelea kuzunguka tupatie si porojo. Sisi tutakenea kabiliana na wewe. Mungu akipenda mpaka 2027 nitakuwa tumekunyorosha. My friend, asanteni sana.
Huyu Bwana Ruto ambaye ni sitting president alishindana na wenzake. Aliuza sera sawia na wale wapinzani wake walikuwa wanaomba kura ya urais. Wakati wa Kenya nyinyi kwa wingi mlikuwa mmeingia box. Hii kilio kilio nyingi ya nini tena?
Nakujibu hapa, Hapo nakujibu hiyo.
Na wewe uko ndani ya box. Kitu cha pili, wakati mtu anasema hawezi kumpatia mheshimiwa rais hata nukta moja ama sekunde ya utawala, kwa nini hatujaona maandamano barabarani? Ruto must go, Ruto must go?
Tulia na kujibu. Nimjibu? Nimjibu? Mimi nakubaliana na huyu mzee kwanza. Kwa sababu wao Wakristo, mapastors, mabishop waliingia kanisani wakafikiri Ruto ameshuka mbinguni akikutana na Yesu Kristo. Lakini wakati ameshuka pap hivi akakuwa shetani ni ile amerushwa kutoka mbinguni na Mwenyezi Mungu. Hey, hawana makosa hawa. Alikuja akiwa malaika kabisa, akakutana na Yesu, Yesu akamtupa chini akasema nenda hubiria wa Kenya. Akaingia kanisa yote. Mulembe wale wa Kikuyu akaingia kabisa akawanyorosha. Kila mtu akakubali. Lakini siku alishika hiyo kiti, Ile shetani ya kwanza Mwenyezi Mungu alitupa kumbe ni Yesu, ni Ruto. Nafikiri nimemjibu.